Ulikuwa unajisikiaje hapa?
Nilienjoy, nilifurahi sana. Mimi na mashabiki wenzangu wote tulifurahi sana.
Ndio.
Ya, kupata goli dakika za mapema kabisa. Pia sio kupata goli tu, tulikuwa tunamiliki mpira kwa kiwango cha hali ya juu.
Ndio. Ndio.
Naam.
Mlikuwa mnamiliki mpira kwa kiwango cha hali ya juu. Sasa leo mchezo tayari ushatamatika, tunaelekea kule katika ngao ya jamii ambao mnaenda kukutana na timu nne ambazo nazo zina ushindani kweli kweli. Je, Simba itaondoka na ngao ya jamii kule Tanga?
Mapema sisi safari hii hatuachi chochote, yani chochote tunachukua.
Ndio.
Watu hata wakituwekea ndoo tu tushindane na ndoo tunaondoka nayo.
Ndio.
Kwa hiyo safari hii hatuachi kitu huko Tanga mapema kabisa, tunaenda kufanya mambo yetu mapema kabisa.
Ndio. Ndio.
Tunaomba mtani asitukimbie.
Ndio.
Mtani asitukimbie kabisa, asianze kusema oh, sio labda namna gani. Kama saizi kasingizia kwamba timu tuliyocheza nayo leo ni mbovu, yani ni timu dhaifu.
Ndio.
Kama hii timu tuliyocheza nayo leo ni dhaifu, ina maana na wao dhaifu, kwa sababu huyu kachukua ubingwa huko kwenye ligi yao, kachukua ubingwa, na yeye Yanga kachukua ubingwa hapa, basi naye dhaifu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tumecheza na mkubwa mwenzetu, sisi tunaamini tumecheza vizuri, viongozi wetu wametuchagulia wachezaji wazuri, wachezaji wameperform, tumeona mpira wao safi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tuna matumaini makubwa na timu yetu msimu huu lazima tuchukue vikombe vyote, hatuache hata kimoja, na klabu bingwa tutafanya vizuri, tutafika nafasi nzuri kabisa.
Ndio.
Naam.
Kwa namna ambavyo ulivyokiona kikosi chako kilivyocheza, kikosi cha kwanza na hichi cha pili ambacho kilivyokuwa kimecheza, ukiambiwa uchague man of the match, kwa kweli unaondoka na nani?
Wachezaji kwa kweli nitakuwa mnyimi wa fadhila kama nitashindwa kumshukuru kwanza kocha. Kocha ndo naona ndo moja kwa moja atachukua kila kitu. Maanake wachezaji wote ni wazuri, nitamwacha nani? Ya, wote ni wazuri, cha kwanza kizuri, cha pili kizuri. Kwa sababu alikuwa anatoka mtu anaingia mtu. Kwa hiyo kwa kweli sina kinyongo na mchezaji mmoja yoyote. Wote nimewakubali, wote wamefanya kazi nzuri.
Ndio.
Naam.
Simba inaenda kushiriki sasa katika michezo ile ya kimataifa tukianzia na mchezo wa Super League. Namna ambavyo ulivyokiona kikosi chako siku hii ya leo ambapo kilivyocheza, unafikiri kitaenda kutoa ushindani sahihi katika timu nyingine za kimataifa?
Sahihi kabisa, yani Simba kwa kiwango alichonionyesha leo, najua hatuna mpinzani. Tuna yoyote tunacheza naye, yoyote klabu bingwa tunacheza naye, awe Al Ahly, Mamelodi, yoyote yule atakayefika kwetu tunacheza naye na tunapata ushindi mzuri kabisa.
Ndio. Yeah. Ndio.
Naam. Sina doubt na kikosi chetu.
Leo tumeona Simba mmeanza kwa kufunga magoli mawili.
Naam.
Je, mnaelekea katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo tarehe 15 ligi inaenda kuanza.
Naam.
Namna ulivyokitazama kikosi kitaenda kutoa ushindani sahihi katika msimu huu na mwisho wa msimu kuchukua Ligi Kuu Tanzania Bara ubingwa?
Mimi naamini kabisa baadhi ya ligi zitakimbia. Yaani watu watakuwa wanaogopa kuingiza timu wakikutana na Simba kwa sababu kwa huu moto ulioonyeshwa hapa, timu zetu za hapa ligi zitapata shida, za ligi yetu itapata shida.
Ndio.
Watu watakuwa wanapigwa 5, 6, 7 hivyo. Watu watapigwa wiki za kutosha. Kwa hiyo TFF na idara yote ya mambo ya mipira na nini waongeze mpira wa kutosha. Yaani watu Simba watachukua mipira mingi sana mingi.
Ndio.
Naam.
Mtu akikutana na Simba atafungwa goli 5, 7 na kuendelea.
Sahihi kabisa.
Lakini Young Africans naye kasajili kweli kweli, ana vifaa kule nyuma. Jeuri hiyo unayo kufungua backline ya Yanga?
Mimi nakwambia kwa usajili wa kwangu, japo naye anatamba na usajili wake, lakini nadhani yeye mwenyewe ameona. Leo naona nadhani watani walikuja wa kutosha tu, wameona nao wamesema kabisa kwamba kweli kikosi cha Simba imesajili vizuri. Kwa hiyo ngoja tu ligi ianze.
Ndio.
Ya, ngoja ligi tuanze.
Kwa pembeni yangu hapa naiona mmebeba picha imeandika.
Anajua.
Kwa kuwa amefunga mechi ya kwanza ni mechi ya kirafiki.
Yupo vizuri. Hakufunga, sikumwangalia kwa sababu amefunga. Anajua mchezaji anapopokea pasi, unamwangalia kabisa huyu mtu anajua anapocheza kabisa, unajua huyu mchezaji anajua kabisa kupokea pasi na anajua, haogopi beki. Haogopi kwanza beki. Na mpira wenyewe kwanza hauogopi, anautaka mpira, mpira wenyewe unamhitaji. Mapenzi ya mpira yapo kwenye damu, ndio yule Onana.
Ndio yule pale Onana.
Ndio Onana mnamjua nyinyi. Sasa hao wengine wanaosema sema tu kuna nani huko tu nini Iskudu tu Iskudo. Yule ni mwana mitindo tu, mcheza mapiano. Sasa shughuli itakapoanza huko Tanga huko, kuna shughuli pevu.
Kwa hii kawaida kawaida, rasha rasha.
Ajiandae. Hii kawaida rasha rasha. Huyu yani huyu tumwache kama alivyo. Yaani Simba tunayotaka ndio hii.
Hii hapa.
Ndio hii hapa. Ila tumeipata na ameburudika nadhani wana Simba.
Mmeipata.
Hakuna aliyekuja hapa akaboeka. Hata ukiangalia burudani zilizofanyika humu ndani mwanzo mpaka mwisho kuna ladha. Kila mtu ameshiba. Amesikia, amefurahi. Na tunapoenda Tanga safari ijayo, nitakuja Tanga mimi mwenyewe nimeshuhudia hapa nilipo. Tanga utanikuta.
Ndio.
Na tutakapofika Tanga utaona ladha zinaendelea kama kawaida.
Nikikupa nafasi ya kumuuliza kitu mwananchi shabiki wa Yanga kutokana na tukio la leo uzima, utamuuliza swali gani?
Mwana Yanga nimekaribia mtani, sawa.
Hii ni Alu TV.
Hii ni Alu TV. Karibuni sana.